Wako watu wana dini lakini bado ni wachangudoa. Wako watu wana dini lakini bado ni wachawi. Wako watu wana dini lakini bado wanatembea katika mapenzi ya shetani. Sasa dini haiwezi kukomboa wewe na dhambi yako. Nisikilize Mtanzania, iko jambo moja ambalo tumekuletea jioni ya leo. Walipojikuta wako uchi, wakatafuta majani wajikomboe na dhambi zao, lakini Bwana akasema, sikiliza mwanadamu, hauwezi kujikomboa kwa sababu ya mavazi yako, utajikomboa kwa damu ya mwana kondoo yeye asiyekuwa na hatia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana akachinja mnyama asiyekuwa na hatia, akachukua ile ngozi akawavalisha. Alivyochukua ngozi akawavalisha, alikuwa anaashiria kwamba ukombozi wa mwanadamu utapatikana kwa mwana kondoo asiyekuwa na hatia. Sasa mwana kondoo ni nani? Lakini Bwana akajibu maswali aliyokuwa nayo mwanadamu katika Mwanzo 3:15. Bwana akasema, akamwambia Shetani, nami nitaweka uadui kati yako, kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke. Akaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Nisikilize Mtanzania, maana yake nini maneno haya? Maana yake ni kwamba aliposema uzao wa mwanamke utaponda kichwa uzao wa nyoka, maana yake ni kwamba kazi za shetani na utendaji wa shetani ndani ya maisha ya mwanadamu vyote vitakoma. Ule urafiki alioutaka hautakuwepo tena. Akasema ya kwamba uzao wa nyoka.